Sasa huyo hapa ametuma ujumbe wake, anasema kwamba dokta, nisaidie, mi mwili unachoka sana, naamka na njaa sana, asubuhi nahisi baridi na jioni mgongo unauma, natokwa na uchafu kama maziwa hivi. Sasa kama wewe ni kati ya wanawake ambao pia huwa wanapitia hizi dalili, basi jua kwamba unawezekana ukawa na changamoto hizi mbili zifuatazo ambazo nitaenda kukuelezea hapa. Changamoto ya kwanza ambayo unaweza ukawa nayo ni changamoto ya pelvic inflammatory disease, kwa kifupi huwa tunaita ni PID. Hii ni kati ya changamoto kubwa sana ambayo inaweza kuonyesha kwamba wewe tayari una maambukizi katika via vyako vya uzazi. Hapo natakiwa kuangalia namna gani kwanza ambavyo unaweza ukajaribu kufanya vipimo ili uangalie kweli una changamoto moja au mbili, kwa sababu kama unapata mpaka dalili za kuhisi uchovu wakati umeamka au unahisi njaa kali wakati wa asubuhi, hii inaweza ikawa pia ni changamoto ya PCOS, yani Polycystic Ovarian Syndrome, ikawa ni uvimbe maji katika via vyako vya uzazi au kwenye ovari yako. Sasa hakikisha kwanza, kabla hujatumia dawa yoyote, unajaribu kwanza kutafuta vipimo, ufanye check up, ujue kwamba una changamoto tu ya vimbe maji. Hii itakusaidia kwa sababu unaweza ukatibia changamoto moja pia ukajikuta kumbe una changamoto nyingine. Unapopata ujumbe huu, share na mwenzako ili apate nafasi ya kujifunza kama wewe jinsi ulivyojifunza.